Kompyuta na Charles, karibu sana katika darasa huru, na hivi ndivyo ambavyo tunakuwa tunafanya kuelekezana kompyuta na mafunzo ya darasa huru ambalo tunakuwa tunalitoa kila siku, na kama unavyoona hapa nipo kwa ajili yenu kuwapa hii elimu ambayo ninayo kuhusiana na hichi kidogo tu ambacho nimejaliwa mimi, au sio? Sasa leo tunataka tujifunze namna kompyuta inavyopata moto na madhara yake pamoja na athari zake ni nini, na kwa nini kompyuta inapata moto. Tunasema hii inaweza kuwa ni ishara au matatizo mbalimbali moto kwenye kompyuta, na ni tatizo linaloweza kuharibu vifaa vyake. Kwenye kompyuta kunakuwa kuna vifaa vingi sana ambavyo vinaweza kuharibika pale ambapo kompyuta hii itakuwa inawaka, inakuwa inapata moto sana, na hii huwa inatokea pale ambapo unakuwa unafanya kazi kwa muda mrefu na bila kupumzisha kompyuta, na vile vile pia inapelekea kama unakuwa umetumia au unatumia tunasema zile application nzito ama tunasema heavy heavy application. Kuna zile application ambazo haziendani, hazi be compatible pamoja na hiyo kompyuta yako, na inaweza kusababisha hiyo kompyuta kuweza kuwa na joto la hali ya juu. Sasa kuna sababu ambazo zinapelekea kompyuta hiyo kuweza kupata moto, na sababu ya kwanza ni tunasema kuto kupumua vizuri, ama Kiingereza tunasema ni poor air flow, yani kompyuta inakuwa haiwezi kupumua vizuri. Na kwenye kompyuta ndani kuna kitu kimetengenezwa, kuna feni ambayo inachukua upepo nje na kuweza kupeleka ndani, na ule wa ndani maanake unapeleka nje. Hii yote ni ku exchange ile air, kuweza kupeleka air, kupeleka ile hewa ambayo ni nzuri ya nje kuingia ndani, na ile ndani ambayo imepata moto inabidi itoke. Sasa kama kompyuta yako inakuwa haina uwezo ama feni zake sasa inakuwa ni zina shida ya kuweza kutoa hewa nje au kuingiza ndani, kwa maana hiyo hewa itakuwa itoki. Sasa hapa tuna kinasababisha kitu kama joto kutengenezwa na kuweza kufanya kompyuta yako kuwa na hot, kwa joto kubwa sana, na inapelekea baadhi ya vifaa vingine au kwa sababu kompyuta ndani imetengenezwa na motherboard ambayo na asili ya plastiki, kwa ile inapata moto inaungua. Na kitu kingine tumesema ni fan ventilator. Kiingereza tunasema ventilator, lakini ni feni. Hii feni ndani kuna feni ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuweza kwenda kupooza CPU ama tunasema Center Processing Unit. Na hii feni ipo juu, lakini katikati pale kuna kitu kinachoitwa heat sink. Hii kazi yake manake ni kuweza kupooza au kuleta ile hewa, afu ile hewa itaenda kwenye heat sink pale, then itaenda kwenye CPU. Kazi yake manake ni kuweza kupooza lile joto ambalo linaenda kwenye CPU pale. Manake kuna ile heat sink kwa chini kuna kitu kinachoitwa thermo compound. Hii ni uteute fulani ama tunasema ni kama aina fulani hivi inafanana na kama Colgate. Hii ni kwa ajili ya kuweza kwenda kupooza ile joto ambalo lipo pale kwenye CPU. Na kitu kingine ni kutumia program nzito ama tunasema ni heavy program. Unakuta kuna kompyuta zingine mtu anatumia program nzito sana ambazo haziendani na tunasema na size ya kompyuta yake. Kwa mfano unaweza kuwa na kompyuta ambayo ina RAM 4 alafu hard disk labda ni GB 300, unaweka program ambazo zenye uwezo mkubwa actually, kwamba kutakuwa hamna uwiano wa hiyo kazi kuweza kufanyika hapo, na hiyo inaweza kusababisha kompyuta iweze kugenerate ile joto na kuwa ina hot sana. Na hivyo ni vitu vichache tu ambavyo vipo ambavyo nimeamua kukusogezea hapo, lakini pia tunasema ni kufanya kazi kwa muda mrefu sana bila kompyuta yako kuweza kuipumzisha, na hii ni shida kubwa sana ambayo inatokea na kuweza kufanya hiyo kompyuta yako kuweza kuwa na utengenezaji wa joto. Mfano ukiangalia kwenye screen yangu hapa unakuta kuna kitu kinachoitwa feni. Feni kazi yake tulishasema pale, maana yake ina generate ile hewa safi kuingiza ndani na kuweza kutoa nje. Na tuangalie Mafunzo ya kutatua tatizo la huo moto. Kuna mafunzo ya kuweza kutatua huo moto. Tunasema kwanza ni kuangalia mfumo wa kupotea wa kupooza, tunasema cooling system. Lazima uweze kuangalia ule mfumo mzima ambao wa kupooza lile joto. Je, kama huo mfumo umekaa vizuri ama una shida kidogo, basi unaweza kuweza kwenda kurekebisha. Na njia zingine tunasema badilisha thermal paste. Pale kwenye thermal compound tumesema tuna thermal compound. Kama imechoka basi unaweza kuikwangua ile na kuweza kuweka thermal compound nyingine, na hii inaweza ikafanya kompyuta yako kuweza kuwa na hali nzuri na kuto kuleta hiyo hot au moto. Lakini tunasema viashiria vya kuna viashiria vya kompyuta hiyo kuweza kupata moto. Na kwenye kompyuta kuna viashiria vingi sana. Kiashiria cha kwanza tunasema kompyuta inakuwa polepole, tunasema low performance. Kiashiria cha kwanza ambacho tunaweza kugundua kwamba kompyuta yako imeweza kupata moto, basi itakuwa ina uwezo mdogo wa kufanya kazi, tunasema low performance. Lakini kiashiria kingine cha pili tunasema kompyuta yako itakuwa inaganda na ina load sana. Tunasema inakuwa inajizima ghafla, lakini pia itakuwa na freeze, itakuwa inaganda, basi utajua kabisa kwamba kompyuta yako imeweza kupata moto. Tunasema nyingine ni kufanya kazi kwa kelele kubwa kutokana na unaweza kuwa unafanya kazi kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo kuna kompyuta zingine ukiwa unafanya kazi unakuta inafanya kazi bila kelele nyingine, bila kelele, lakini kuna kompyuta zingine ukiwa unafanya kazi unakuta inapiga kelele kama moto hivi. Basi hiyo ni kiashiria kwamba kompyuta hiyo ipo katika hali ya moto. Na hivyo ni vitu vichache, na hii inatokana na watu ambao wanaocheza game PS. Unakuta mtu anacheza game kwa muda mrefu sana, unakuta PC inakuwa imewaka moto, inatoa joto na muda mwingine inaweza ikasababisha athari kubwa sana katika hiyo kompyuta yako. Na hichi ni kichache tu ambacho nimeamua kukileta hapa, na kama unataka kuweza kujua mambo mengi sana, basi nenda pale YouTube kwenye account, andika Computer na Charles, basi unaweza kujifunza mengi sana kupitia hichi kichache ambacho nimeamua kukuletea kwa siku ya leo. Ungana nami katika session nyingine ambayo itakayokuwa inafuata. Cha msingi ni wewe tu kuweza kusubscribe, kushare na kucomment. Lakini pia comment yako inaweza ikanipa fundisho au kujua kwamba unahitaji kujifunza kitu gani na kuweza kuelewa kitu gani. Bwana, naitwa Charles na Computer Cha.
Sasa unafungua unakuta ndio alikuwa anajirekodi yeye.